Yaani imamu ana kitu aacha, lakini maamuma hawajui wao kile kitu anachokiacha. Wao wanaona shehe mkubwa kama hakuna duniani. Tuko pamoja? Basi yeye atakuwa imamu sahihi kuwaswalisha wale ambao hawamjui kosa lake. Tuko pamoja hapo? Ndio maana Mtume akasema ya ummul qauma akra'uhum. Hii akra'uhum ifahamike uzuri, ni tafdhili hii, yule aliyekuwa msomaji wao. Kwa hiyo msomaji wao manake sio anayejua sana, yani katika wale waliopo afadhali wao ni upi? Ndio maana yake. Yawezekana wote hawafanyeje, hawaijui hivyo, lakini huyu kidogo yeye afadhali kidogo. Ikiwa hawa wana makosa 10 kwenye Fatiha, yeye angalau ana 9, basi akrahum ndio yeye atakuwa imamu. Tupo? Lakini hawamjui lile kosa lake, wao hawalijui. Ndio maana ukisoma vitabu vya fikihi wanakuambia katika miongoni mwa mambo yanayobatilisha sala ni pale maamuma atakapokuwa analijua kosa kwa imamu wake linalobatilisha sala. Madhali wewe wajua huyu ana jambo fulani, sala yabatilika, wewe ukimfuata sala huna. Lakini yule asiyejua yakifuata sala anayo. Tuko pamoja? Hebu tupige mfano. Kuna mtu mwenda azimu chizi, lakini wale machizi waliokuwa wasopsop, wapo machizi sopsop eh? Mimi kuna siku nishamfuata huyo. Kipindi hicho tunasoma kule Masjid Mablu. Tulikuwa tunasoma Masjid Mablu kwa Sheikh Riadha, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kuna chizi mmoja pale shekhe, nilikuwa kipindi simjui, anapiga sopsop, apiga na koti na tai. Kuna siku nimekwenda ameshachelewa, namkuta pale anasali. Sheikh nikaunga nyuma. Lakini sasa mimi nilishuka njiani hiyo gari. Kwa sababu sasa alinionyesha uchizi ndani ya sala. Kwenda rukuu, tumekwenda, kurudi rukuu, na kuta sema Allah, kenda rukuu tena, kenda kama tatu, ikaona vipi ya mambo haya, nikajua hapa sipo. Lakini tuchukulie mfano, akawa yule kaswali swala kama ilivyo, na mimi simjui kama chizi, au sio? Mimi sala yangu sahihi. Lakini wewe ambaye wamjua zamani huyu chizi, we ukimfuata sala yako batili. Tupo? Anasema tasihu imamuhu, itasihi uimamu wake man, yule ambaye akhalla, aliyekuwa na kasoro, bitarki shartin, kwa kuwacha sharti mojawapo, au ruknun, au nguzo, idha tamma bil ma'mum, pale atakapofuatwa na maamuma, wakana na wakawa maamuma hao ghairu alimin bima tarakahu, maamuma huyo akawa hajui kile alichokiacha imamu wake. Mpaka hapo tuko pamoja? Ushahidi ni nini? Li hadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume rehma na amani kwake amesema, yusalluna bikum, wanakuswalisheni hawa jamaa, hawa maimamu, yusalluna bikum, wanakuswalisheni nyinyi hawa. Lakini ngoma iko hivi, fa in asabu, wakipatia, falakum, basi mmepatia na nyinyi, walahum, na wamepata na wao. Fa in asabu, yani wakisima nake wakiswali ndivyo, falakum, basi nyinyi swala yenu mmeipata, yani imekuwa sahihi, lakini pia walahum, na wao maimamu pia imekubalika sala yao. Lakini wa in akhtau, maimamu wakikosea sasa, falakum, nyinyi mtapata sala yenu. Lakini kwa sharti ile hamjui eh? Falakum, nyinyi mtalipwa, lakini wa alaihim, mzigo na jukumu watabeba wao. Wao hawana sala tayari. We ukimfuata yule chizi yule, ndio nimesema, si ndio eh? We madhali hujui yeye kakosea, we sala yako, lakini chizi swala yake haikubaliki. Kwa hiyo nyinyi mliosalishwa madhal hamjui wamekosea, kasali sivyo imamu, na we haujui kosa lake, Basi falakum, nyie swala yenu mtalipwa. Wa alaihim, sasa kama kuna jukumu, kuna dhima, alaihim itakuwa ni dhidi yao wao. Sawa. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari, ipokuwa na Imam Ahmad na Bukhari. Nyingine wa Sahli qala, amesema sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema al-imamu dhaminun, imamu atalipa. Kisheria dhamin manake unalipa, eh? Kiambiwa bwana wewe ndio dhamana, manake ndio utalipa. Kiambiwa mimi nimekuja kumdhamini fulani, manake shekhe huyo akikosekana alipa wewe, si ndio? Ndio manake. Hata kule polisi ukienda umekwenda kumchukulia dhamana, manake hakuja huyo, utakamatwa wewe mdhamini wake. Kwa hiyo al-imamu dhaminun, imamu ndiyo mwenye dhamana, ndiyo mlipaji wa swala za watu. Fa in ahsana, akifanya vizuri, falahu, atalipwa yeye, walahum, na wale maamuma wake. Lakini wa in asaa, akifanya makosa, fa alaihi, hiyo dhima ni juu yake yeye. Mtihani ukazilipe swala za watu wote, shekhe, wewe ya kwako hunayo uzuri. Ukijua hiyo balaa, ndio maana Sheikh Haji akimbia uimamu hapa, akimbia cheo chake. Wengine tusiojua tutapigana, tutaka uimamu, eh? Yani maana yake anakusudia ni fa'alaihi, fa'alaihi manake ni juu yake yeye imamu, yani manake wala alaihim, yani si juu ya nani? Maamuma. Maamuma wahusiki, utajua wewe huo mzigo. Wao wanachokijua watataka swala zao tu.
Ile dhamana sala
Hadithi rawahu Ibn Majah, imepokewa na Ibn Majah. Wasaha, na imesihi hadithi an Ibn Umara, kutoka kwa an Umara, kutoka kwa Sayyidina Umar, annahu, kwamba Sayyidina Umar salla bin nasi, aliwaswalisha watu, wa huwa junubun, alikuwa na janaba. Usishangae inatokea hiyo jamani, sisahau. Una janaba unakwenda fanya pishi, sema nitakoga baadaye, mara unajua kawaida ya watu ambao wale wana kawaida ya kukaa kaa na udhu sana, basi mara nyingi sana watokea wakaswali hawana udhu, kwa sababu yake shazoea kawaida yete mzote udhu anao. Sasa saa nyingine udhu ukimtoka antatia baadaye kidogo, anakuja kushtukia muda wa sala umefika, anasali, kumbe nimeswali sina udhu. Ndio kama hii Saidna Umar alipata janaba, akaona ngoja nifanye hili na hili, baadaye nitakoga. Akaishtukia, kajisahaulia, wakati wa swala umefika, akaenda zake akasalisha. Sawa. Lakini walam ya'lam, alikuwa hajui kama yeye ana nini, ana janaba, akasahau. Akaja akakumbuka kesha sali, faaada, yeye akarudia kuswali. Walam yuidu, lakini maamu hakuambia jamani, yeye rudini tuswali, mie imamu nilikuwa na janaba. Tumeipata hiyo? Ndio kuonyesha kwamba wakikosea nyie ya kwenu imetimia, yake yeye tu ndio shida. Ndio maana Saidna Omar alipomaliza hakuambia maamuma bwana subirini nikakoge tuje tuswali upya. Alikuja kuswali peke yake, wale ndio imetoka.
alijua ya
Na
alijua ya wao sahihi.
anajua kwamba wale hawana kosa eti wao. Huu ndio ushahidi. Lau kama engewarudisha na wale akaambia bwana na nyie za zenu hazipo, ingeonekana kwamba wote hawana sala. Lakini kwa sababu alijua hili Saidna Omar kwamba wao swala zao ni sahihi, ila yake yeye ndiyo si sahihi. Yeye akaenda akakoga, akaja akaswali tena. Mpaka hapo tuko pamoja. Istikhlaf, kuweka khalifa au nasema kuweka kaimu.
Kwenye sala saa nyingine unabidi umweke khalifa, umweke kaimu. We imamu unasalisha, unatokezewa na jambo, inabidi umvute mtu, ndio istikhlafu inaitwa. Kwenye safari aendeshe gari, gari ya sala Anasema iza aradha lilimam, itakapotokea kwa imamu, wa huwa fi salati, akiwa ndani ya sala, udhrun, ukatokezea udhuru. Kwa mfano kaandhakara, kama vile kakumbuka, annahu muhdithu, kakumbuka kwamba yeye ni muhdith, hana udhu. Ndio hilo isema kwamba saa nyingine ndio kama hivyo, umekumbuka ndani ya sala ile ya Umar, yeye kaja kumaliza, kaja kukumbuka ashamaliza. Sasa we umesali ndani ya sala ukakumbuka, ah, kumbe sina udhu, na wewe ndio imamu. Sasa hii sala haitakiwi kukatishwa, kwa sababu kile kipande chote kile, tuko pamoja eh? Ndio ushahidi uliopita, kile kipande ambacho uliwaswalisha watu we huna udhu, wao swala yao iko sipi? Iko sahihi. Na kipindi kile we unawaswalisha, we ulikuwa hujui uko sahihi, lakini sasa kushajua. Sasa ulipojua tu hupaswi kuwaswalisha watu wakati unajua we huna udhu, unapaswa ufanyeje? Utoke. Lakini hawa swala yao hakuna sababu, bado sala wao wanayo. Tupo jamani? Kwa hiyo kinachotakikana ni nini? Utoke wewe, watu waendelee na safari. Sasa usukani ule ulioushika ule utabidi ufanye istikhlaf, umlete mtu pale akae, we utoke ukatafute tohara, yeye ataendeleza sala pale pale ulipoachia wewe. Idha aradha lilimam, itapotokea kwa imamu, wa huwa fi sala, akiwa ndani ya sala, udhrun, ukatokea udhuru. Kama upi? Kwa mfano, ka andhakara, kama vile imamu akakumbuka, annahu muhdithun, ya kwamba yeye ana hadathi, au sabakahu alhadathu, au ikampita hadathi pale pale. Sabakahu manake kaingia ana udhu wake, lakini pengine kachezea chezea maharage huko, magesi magesi, kankula mishelisheli mfano Sasa ndani ya sala tumbo limebiruka biruka, vitu vikapita, ndio sabaka huyu hadathi, yani kapata hadathi ndani ya sala. Usije ukasema ah, naona aibu kutoka hapa, si ndio? Maana mwingine sitia kuona aibu akawasali, akaendelea kuwaswalisha watu hana udhu, unatakiwa utoke. Au sabakahu hadathu Ikitokea hivyo, falahu, anachotakikana yeye imamu, an yastakhlifa ghairahu, amkaimishe mwingine. Kukaimisha utafahamu hiyo lugha tushaifahamu. An yastakhlifa ghairahu, amkaimishe, yani amweke kaimu mwingine asiyekuwa, yani amweke khalifa mwingine. Kwa nini amweke huyo? Liyakmula salata bilmaamumina, ili aikamilishe sala kuwakamilishia maamuma. Kwa hiyo wewe unachofakiwa pale, utakaa pembeni, huyu aliyo karibu hapa utamshika mkono, kama utamwashiria tu afanye hivi, wewe unatoka zako. Tupo eh? Na hata kama mfano hukumwambia wewe, hukumuashiria twende mbele, si ndio? Kitendo chako wewe cha kutoka tu, huyu aliyopo hapa si lazima aambiwe. Anatakiwa yeye, mara kakuona umetoka, manake ajue kwamba wewe tayari kushafikwa na udhuru, yeye atakuwa akamate sukani mbele. Hapa pahali hapa tunatakiwa wakae watu uli, anasema Mtume, liyalini minkum uli ahlami wanuha, waniwe karibu yangu wale wenye akili, wenye akili wakae hapa, wale ambao akili zao kidogo nini nini wasikae hapa katikati hapa. Lakini sasa wanakaa ndo wanaokaa kwa sababu gani? Au wenye akili ndo wakaa nyuma, au wenye akili hao ndo wanakaa wenyewe nyuma. Sasa ikitokezea ajali kama hiyo, swala inaharibika hiyo. Manake imamu hapa sasa akifikwa na jambo hilo, hataki sema achomoke, hata amshike mkono amvute huyu amlete hapa, huyu hata kufika hapa hajui nini anafanya.
An yastakhlifa ghairahu, amkaimishe mwingine, liyakmula salata bilmamumina, aikamilishe sala kuwakamilishia maamuma. Ushahidi wa hayo nini? Fan Amru bin Maimuna, kutoka kwa Amru mtoto wa Maimun, kala amesema, inni, hakika mimi, laqaimun ma baini wa baina Umar ghadatun usiba. Anasema inni laqaimun, hakika mimi nilikuwa ni mwenye kusimama, ma baini, ilikuwa hakuna kati yangu, wa baina Umar, na kati ya Umar, kukaja jumla tutaria hapo jumla tu'tiradhia ni ghadatu usiba, ule asubuhi ambayo Umar alipigwa. Sayyidina Umar si alipigwa mkuki msikitini swala asubuhi. Sasa anasema ile siku ambayo Umar asubuhi alipigwa, tulisimama mimi, inni laqaimun, hakika mimi nilikuwa ni mwenye kusimama, babaini wa baina Umar, hakuna kati yangu na Umar ghadatu usiba, ile asubuhi ambayo alipigwa Omari, illa Abdullah bin Abbas, isipokuwa kati yangu na Omar tulikuwa tuko pale, kuna na Abdullah bin Abbas pale nyuma. Fama huwa, haikutokea yeye illa isipokuwa ankabbara, isipokuwa alitoa takbira tu ila Allahu akbar. Baada ya Allahu akbar tu fasami'tuhu yakulu, nikamsikia asema katalani, ashaniua. Manake yule muuaji alimsubiri pale, kapiga takbira hirami tu pale pale tupo kasubiri imamu ambaye ni Umar, Allahu akbar, akajua na hawa huku maamuma na Allahu akbar, hapa akafanya jambo lake pale, mwamfukuza. Kwa leo afukuzwa. Lakini wenzetu walikuwa wakiwa kwenye sala utawafanyia lolote jamani, Wenzetu wakishaingia kwenye sala utamfanyia lolote la kumfanyia, labda iwe kasali salatu khauf. Lakini madhal kasali sala ya kawaida al-amni, utamkamata umpige, ye sala yake anaendeleza habari hapa. Wenzetu walikuwa hivyo. Lakini mimi na wewe hata ukisikia tu kiteweo huko kinapita na hujapata, basi unaweza ukafungua sala ukaenda ukanunua. Anasema alikuwepo Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas. Fama huwa, haikutokea yeye illa an kabbara, isipokuwa alipotoa takbira, fasami'tuhu yakulu, nikamsikia Omar yasema katalani, ashaniua, au akalani alkalbu, au alisema ashanitafuna mbwa. Alisema maneno hayo hina ta'anahu, pale alipochomwa mkuki. Tupo. Watanawala Umar, akamkamata Umar Abdurrahmani, akamshika mkono Abdurrahmani bin Aufi, faqaddamahu, akamtanguliza mbele, manake akamsogeza ile nafasi yake. Yeye ndio kishapigwa mkuki, hawezi kuendeleza hiyo swala. Faqaddamahu, akamtanguliza mbele, fasalla bihim, akawasalisha wao salata khafifa, swala iliyokuwa tena hafifu. Maana tena hapo shekhe usipiga bakara, huyu keshapigwa mkuki ataka kushughulikiwa, ina maana hapo tena swala utimize, alimradi imalize pate mshughulikie. Hata kama alikuwa na kawaida ya kurefusha sala, kufanya kiraa kirefu, hapa alifupisha huyu imamu wa pili wa kuwakilishwa, alifupisha kwa sababu kuna mtu ndo keshapigwa. Tena usije ukakaa wewe ndio waendelea kupiga kiraa tu jamaa ndio maana yaweza tokea pia mtu akajifanya mcha Mungu sana, huyo imamu anayekuwa mbele. Kwa hiyo Abdurrahman bin Aufi alipokamatwa mkono kusogezwa mbele, akamaliza sala kuiendeleza, lakini salatun khafifa, sala nyepesi, kwa maana yake hakufanya kisomo kirefu. Hadithi rawahu al-Bukhari. Hapo tumepata ushahidi wa istikhlafu kwamba Saidna Umar alimpa ukaimu nani? Abdullah nani? Abdurrahman bin Auf. Nyingine, wa ana Abi Razin, kutoka kwa baba Razin kala akasema, salla Aliyu dhata yaumin, aliswali Saidna Ali siku moja. Salla Aliyu, aliswali Saidna Ali dhata yaumin, siku moja.
Faraufa, akatokwa na mwina, damu za pua ndio naita mwina, wengine sijui wengine wahitaji. Faraufa, akatokwa na damu za pua. Fa akhadha biyadi rajulin, basi akashika mkono wa kijana mmoja, fakaddamahu, akamtanguliza mbele. Thumma nsarafa, kisha yeye akatoka. Maana ndio anatoka damu za pua kwenye sala, akatokwa na damu za pua zinamtoka, sijui ndio anasema pressure, sijui mshipa umpasuka, sijui leo utaambiwa hivyo eh. Alitoka udhuru huo. Kwa alipoona yeye damu za pua zinamtoka na yeye ndio imamu, kakamata mkono wa kijana alio karibu na yeye akamvuta mbele, yeye akatoka akaenda akajishughulikia huko. Hadithi hii rawahu Said bin Mansuri, imepokewa na Said bin Mansuri. Wakala Ahmad, akasema Ahmad, inistakhlafa al-imamu, ikiwa imamu ataweka kaimu basi si vibaya, kwa sababu fakad istakhlafa Umar, ameweka kaimu Saidina Umar kama tulivyokushaona tupo. Wa Ali pia naye kashaweka khalifa. Lakini wa insallu wahdana, wakiamua kuswali mmoja mmoja, kwamba imamu kafikwa na udhuru, halafu pengine kajitokea zake tu, hakutafuta mtu wa kumuweka, na pengine aliyoko mbele hakujiongeza akaongoza watu, wakawa imamu katoka na imamu mwingine hakuingia, waweza kila mmoja wakamalizia kila mmoja kivyake vyake pale pale walipo, kila mmoja akanyanyuka akamalizia. Nasema insallu wahdana, wakiswali mmoja mmoja, kwa maana kila mmoja kivyake vyake wakamalizia. Fakad tu'ina Muawiya, pia ilitokea alipigwa Muawiya na yeye katika ile kesi ya kupigwa kwao, wasala nnasu uhdana, baada ya kupigwa yeye na yeye pale hakuna wakuongoza, watu wakajiswalia kila mmoja kivyake vyake. Min haithu tu'ina, kuanzia tokea pale alipopigwa mkuki na yeye. Maanake ile kesi ilipangwa, ile yale mauaji yalipangwa kuondoa vurugu na kuondoa mauaji ya Waislamu wasife sana. Maana kipindi kile ndio kuna vita baina ya Muawiya na Saidina Ali, tukumbuka nafikiri kesi hizo eh. Sasa mwisho ikaamulika, watu wakaamua, sikilizeni nyie, tukawaue hawa sio tusalimike. Kwa hiyo wakapanga waliopanga, kila mmoja akapangwa na wake, lakini yule aliyopelekwa kwa Ali akafanikiwa. Muawiya hakufanikiwa uzuri, alipigwa lakini hakumpata uzuri. Walikuwa watatu, kuna sahaba mmoja kiitwa nani nimemsahau, yeye akapenya siku hakutoka kuna msikitini ikawa ndio usalama wake. Sasa Muawiya alipopigwa yeye tena hakumpata vizuri sana, lakini ndio ikabidi tena pale vurugu vurugu, ikabidi kila mmoja akamalizia, hakupatikana imamu wa kukaa ukhalifa. Kwa hiyo hapa inatuonyeshea kwamba kuna hali mbili ikitokezea dharura ya imamu. Aidha imamu amvute mtu aiendeleze sala, hakuvuta mtu yeye mwenyewe aliyo hapa nyuma, akimwona imamu keshatoka kishafikwa na dharura, atakiwa asogee mbele. Hakutoka, watu wanaweza wakajimalizia wenyewe pale pale walipofikia. Kama imamu alipata udhuru, zaka ilikuwa ni nne, mshamaliza tatu, na kila mmoja anyanyuka amaliza moja yake, basi kazi kwisha.